Tusiharibu mpango wa kanisa. Tuingie hapa, tukae pale nje ya kanisa, tuongee vile tunaweza kutatua mambo ambayo yako pande hii. Shida za elimu, ndio mimi mmesema, mimi nilikuwa hapo, na vile mnajua Mzee Kibaki wakati alikuwa rais alikuja akatoa mpango wa free education, watoto milioni 1 wakaingia kwa shule. By the time Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, hao watoto walikuwa wameingia secondary school. Mimi ni mmojawapo wa wale ambao tulipewa jukumu na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kushughulikia mambo ya 100% transfer, kuhakikisha kwamba tuko na classroom ya kutosha watoto waingie kwa shule. Nimetembea hapa sana. Hata wakati nilikuwa waziri wa usalama, siku moja tumepigiwa simu, kulikuwa na shida pande ya Molo. Nilifika hapo saa 1:30 asubuhi, hata county commissioner alinipata huko. Nilienda kuamsha chief asubuhi kujua ni kitu gani ilikuwa inaendelea huko. Kwa hivyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja, tukishirikiana, na ninawahakikishia tutaendelea kufanya kazi hivyo hivyo tukipewa nafasi kushughulikia maslahi na shida za wananchi wa nchi yetu hii ya Kenya. Nawaomba tukae pamoja tafadhali. Haya mambo yote tunayoyapitia tusikubali kugawanywa na mtu yeyote, kwa sababu wakati wa shida, nchi ikiwa na shida vile tulivyo saa hii, kuna ukosefu wa ajira, watu pesa imekuwa kidogo, tunaanza sasa kuambiwa ni kabila hii inaleta shida ama ni kabila ingine. Shida haibagui kabila, sisi sote tunapata shida na inatupata kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wananchi, tafadhali usikubali kutumiwa eti wewe ama utumiwe kama kisingizio kuharibu uhusiano mwema tulio nao hapa na amani ya pande hii ya Molo. Mimi nitakuwa tayari vile mzee amesema hapa na viongozi, tutatembea hapa, tutaingia kwa vijiji hapa, tushirikiane na nyinyi, tuzungumze. Wakati huo ukifika, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa hapo mbele na nyinyi mtatuangalia, muhakikishe kwamba tumebadili haya maneno. Na katika safari hii mnajua tunashirikiana na wale wenzangu ambao hawako hapa. Hata nikiwa hapa, timu yetu ni kubwa, iko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, iko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, iko na Mheshimiwa Martha Karua, iko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na tunaongea sisi wote. Ndio, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Everyone wants to be a leader. The ambition is very strong and we are ambitious. But let me tell you, we will make the sacrifices because there is no way we can claim to love our country and then we continue engaging in nonsense, lying to people. Eti tutakuwa pamoja alafu tufike hapo katikati tuanze story ingine. We will make the sacrifices that we have to make for the sake of our country to move forward. Because by now, everyone understands that Kenyans want us to work together. Kenyans are not interested in drama. Hii sarakasi, mzunguko wa kukimbia hapa na pale, uongo kila siku. Kenyans are not interested in this, play acting that we see every day, running around, flying around and so on. Kenyans are interested in work. Na sisi wale ambao tumeketi pamoja, group yetu tumezungumza tukakubaliana kwamba the first demonstration we have to do to the people of Kenya that we are serious people is tutaingia hapo tukubaliane, njia itapatikana. Tuko na wazee, si wazee wako hapa, Njenga Mungai na wazee wengine, tuko na wazee, tuko na viongozi wa kutosha, watatuweka hapo sisi wote pamoja, tukubaliane. Yule ambaye ataambiwa wewe ndio utabeba bendera, lazima abebe bendera na lazima iwe tofauti. Itakuwa mchezo namna gani eti sasa watu wote wakusanyike wakusaidie, alafu anze kurudia uongo ile ile tumeona hii miaka yote. Kwa hivyo tunaelewa Wakenya mnataka kazi ifanywe ya kuendesha nchi yetu kwenda mbele, na sisi tumejitolea and we will make the necessary sacrifices to be together to ensure that we take our country to the next level. So please pray for us ili mtu asisumbuliwe sana na shetani aende kutugawanya na kugawanya nchi yetu. Mwambie shetani achukue leave wakati huu, awachane na viongozi wa Kenya.
Ili tafadhali tuungane tusaidie nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tunajua mnataka kufanyiwa kazi ya maendeleo, ama namna gani? Mnataka kazi ama story? Kama mnataka kazi, sababu story imekuwa ndefu sana ya kuunganisha, nimeunganisha waya ya sijui kutenga wapi, nimepanga sijui kutoka wapi, kutoka pale, nimetenga kule, nimerudisha huko. Hiyo yote itaisha wakati ule tutaenda kwa debe, sababu tutapata watu wa kufanya kazi, wa kuendesha nchi yetu iende mbele. Na pia mimi napenda yale mzee wetu amesema, hata wale ambao tunatafuta.